Asasi za kiraia kisiwani Pemba zimetakiwa kuwa mfano bora katika kuisaidia jamii kutatua migogoro pindi inapotokezea, hususan ni katika jamii zao zilizowazunguka. Wito huo umetolewa na mwakilishi wa shirika la Search for Common Ground Hamisi Abasi Hamisi katika mafunzo ya siku 3 yanayotolewa kwa wawakilishi wa asasi za kiraia Pemba yaliyoandaliwa na shirika hilo katika kuisaidia jamii ya Zanzibar kudumisha amani. Amesema shirika hilo limeamua kutoa mafunzo hayo ili asasi za kiraia ziweze kutimiza majukumu yao ipasavyo ya kuisaidia jamii kuepusha migogoro ambayo inatokea kutokana na sababu mbalimbali.
Kwa hiyo leo tumeendelea kukutana na asasi za kiraia, tukiona kwamba asasi za kiraia wana mchango mkubwa kabisa katika kuhakikisha amani iliyopo Zanzibar, amani iliyopo Pemba inadumika na inaendelea kuimarika kwa maendeleo ya Wazanzibari wote. Mafunzo haya ya utatuzi wa migogoro kwa njia shirikishi ili tuone kwamba wote tunafanya kazi pamoja katika kuilinda na kudumisha amani iliyopo Zanzibar, kwani sote tunafahamu kwamba amani iliyopo Zanzibar ni tunu ya kila mtu na ndiyo maendeleo yetu.
Naye mwakilishi wa shirika hilo kutoka makao makuu akizungumza katika mafunzo hayo, Bi Shamsa kwa upande wake amesema mikutano hiyo ya kutoa elimu ina lengo la kunusuru kuibuka kwa migogoro katika jamii, ambapo shirika hilo la Search for Common Ground tayari limeshatoa elimu kwa wadau mbalimbali Unguja na Pemba.
Kwa hiyo program hii ambayo ilikuwa naifanyia pia wanafanya training ya hii inaitwaje, Common Ground CGA ya jana. Nimeongea na Hussein na Shadrack, nikawaomba nione hii module because katika discussions inasema CGA programs mmefanyiwa training wote three parties wadau. Nikasema ningependa kuiona hiyo module yenu. Kwa hiyo Safia aliponiambia utaenda kwenye nani hii training, nikasema angalau nione practically how it's training zinavyoenda. Kwa hiyo nimepata very good opportunity, bahati nzuri sana ya kuweza kuobserve.
Kwa upande wa baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo kutoka asasi za kiraia Pemba, akiwemo mratibu wa klabu ya waandishi wa habari Pemba PPC Mgeni Kombo na mwakilishi wa jumuiya ya kusaidia kuibua vipaji vya vijana Pemba Hashil Fazil, wamesema watakuwa mabalozi wazuri wa kufikisha ujumbe huo kwa jamii.
Matarajio yangu kwamba kwa hizi siku 3 ambazo nitakuwa hapa, nitakuwa mtatuzi mzuri wa migogoro kutokana na nitakachokipata hapa, baada ya kujua ni jinsi gani ya kuutambua mgogoro na kupata zile njia za usuluhishi kwa njia ya amani na kujenga jamii na taifa kwa ujumla.
Ama binafsi matarajio yangu baada ya kumaliza mafunzo haya nitakuwa ni mtatuzi mzuri wa migogoro pamoja na vurugu ama kuepuka vurugu ndani ya jamii, lakini pia kuwa mdau mkubwa wa kuhakikisha vurugu hazitokei na migogoro hayatokei ndani ya jamii yetu ambazo imezunguka.
Target yangu katika kusaidia jamii kwanza ni kuweza kwenda kukaa nao pamoja pale tatizo litakapotokea la kimgogoro na kuelekeza hatua na njia stahili za kuweza kutatua huo mgogoro. Itanisaidia sana tu kwa sababu kwanza nilikuwa nafahamu kiasi fulani kutatua migogoro, lakini kwa sasa kupitia mafunzo haya nimepata mbinu na njia halisi zinazotumika katika kutatua migogoro.
Mafunzo hayo ya kudumisha amani kwa asasi za kiraia yamefanyika katika ukumbi wa Samail Gombani Chake Chake, ambapo yanaendeshwa na shirika la Search for Common Ground kwa kushirikiana na Foundation for Civil Society kwa ufadhili wa European Union. Mimi ni Amina Ahmed, Jicho Letu TV, TZ Online.